Everybody, you know my name. My name is Damian Soul. Listen. Ni penzi pendo tu, ni penzi pendo tu linalonifanya nizidi kuwa nawe karibu. Ni penzi pendo tu, penzi pendo tu linalonifanya nizidi kuishi na uvumilivu. Kweli kuwa nawe, kuishi nawe ni furaha, ni furaha kuwa nawe, kuishi nawe ni furaha. This love is pure and true. Love is pure and true. This love is pure and true. This love is pure and true. Ni penzi pendo tu, ni penzi pendo tu, ni furaha. Love is pure and true. Oh, oh, oh.
Yeah.
Furaha.
That's it.
Oh! Leo tuko na
Live.
Mnajua, sikizeni, mziki kama huu ukiwa kwenye mahoteli makubwa makubwa hivi, mmekaa mmechill, nani design za vinywaji laini laini, afu unamwambia yes, kama mko couple hivi, you
Ehe. Ehe. Unataka kumengage somebody?
Champagne.
understand, afu labda unamvalisha mtu pete na you know that, unafikia kule mwishoni watu kama wana
Eh. Hebu act basi kama ndo unataka kunivalisha mimi, hebu igiza kidogo. Will you marry me?
like yes, like,
Ah, okay, wewe ndo unasema. Alafu ndo
Hey,
afu na
muziki mzuri ukiwa unapiga.
dude, you should bend on your knees, man.
mziki mzuri wakati huo unaendelea, afu mara
Si unaona?
Sasa yuko kichuga sana eti kakaza eti.
unashangaa, ah, sasa unataka nifanyeje? Nipige magoti?
Eh!
Unakuwa soft kidogo.
Sasa si ndo maana wewe umezuia.
Gentleman.
Okay, sawa basi, ngoja nifanye hivi.
Bado hujapiga hata goti, Aloy.
I'm like,
Piga goti chini.
Sasa ndo napiga.
love is pure and true.
Yaani goti unapiga chini alafu tunaendelea namna hiyo.
Ah, okay.
Love is pure and true.
Nyimbo kama hizo.
This love.
Oh.
Love is pure and true, man.
Jamani, hapa kinachoendelea sio real, tunaigiza. Don't take it serious. Kama ukipanic, panic for your own risk.
Ah.
Eh? Nisije nika Aloy, kuna mtu Instagram anasema kesi anakupenda.
Yeah, man.
Sasa akiona hivi sasa akapanic.
Ah, okay. It's okay.
Panic for your own.
Unajua mimi siku hizi napendwa na watu wengi, kwa hiyo I slay all the time.
Damian Soul.
And shout out of course kwa wanitu wa dhahabu.
Yes.
Siku hizi DP yangu imejaa. Hatari, ukiingia na message zaidi ya 1000 buku buku mbili. Kabla sijaanza ITV message zilikuwa 500 tu. Siku hizi nenda mpaka buku mbili.
Sio mchezo.
Si mchezo, ni hatari.
Yes.
Man, by the way, mimi napenda kile ambacho nakifanya.
Karibu sana.
Unafanya mziki mzuri sana. And na appreciate kwa sababu you know what?
Nikupokea hii kwanza ili tuongee vizuri.
For sure, why not? Thank you.
Damian Soul,
Hii nitakupa tu upige tena.
Nashukuru.
moja kati ya mziki ambao una fedha nyingi ni mziki wa design yako.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri. Lakini kibongobongo sioni kama jinsi ambavyo unatakiwa kuingiza fedha jinsi ambavyo tumeona. Kwa mfano, let's say kwa nchi ambayo Kenya, umekaa Nairobi, right?
Yeah.
Tunaona watu wakiimba kwenye live band wanapokea mkwanja mrefu. Sijui umenielewa. Lakini kibongobongo huku mtu akiimba kwenye live band ni hizo tu za kwetu za kugawana za maji and all that. Lakini mimi nitegemea mziki huu ndo mziki ambao ungekuwa unaingiza pesa nyingi kuliko mziki wa aina yoyote.
So say.
Si ndio? Umenielewa vizuri? Tatizo ni nini?
Siwezi kulaumu tatizo la mifumo yetu, lakini pia inatuathiri kwa watu sana kama waimbaji wa live, kwa sababu pia ni misingi pia ambayo iliwekwa labda na waliopita huko nyuma.
Okay. Okay.
You know, when you sell yourself cheap, people wanakuchukulia hivyo hivyo the way ulivyojipeleka.
Okay.
First impression always matter. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu I don't see on that angle, ila japo natambua baadhi ya changamoto kadhaa ambazo tunazipata watu wa live, kwa sababu kuna wengine wanasema, mtu anakwambia, "Where you want what? 8 million, $4,000, you crazy." Jana anakutajia bonge ya bendi, yani bonge ya jina la bendi, yani ile brand unajua imekaa kwenye industry probably miaka 20.
Yeah, sure. Kabisa.
Ambia walikuwepo hapa, amechukua milioni yao 500,000, wamechukua lau 800,000.
Okay.
You see, so we are killing ourselves. We don't see our value. Lakini when nikimwangalia Damian Soul naona kitu cha thamani na kiona kitu ambacho kinatakiwa kutunzwa na ni dini ambalo linatakiwa kuendelea unajua kujithamini pia lenyewe.
Okay.
Yeah. So katika swala la masuala la payment ni kweli, lakini the same things happen even in Kenya. Unaweza ukahisi hivyo, lakini hata Kenya ndio biashara ya muziki ilivyo all over the world until you get into that a certain peak.
Okay.
Kwa hiyo watu wanasema, "Ah, okay, ngoja tuangalie." Umeona eh? Hebu tuangalie huyu jamaa ametoka wapi. John Legend amekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi, lakini All of Me imemfuta machozi yote.
For real.
So always kuna kuwaga na nyimbo moja tunamwona hata walishapata hela lakini hawajai kupata hela kama hii, kama 'Cause I'm Happy.
And then Pharrell
Pharrell Williams.
Pharrell, you see
Williams.
Yeah.
one song just like that, watu wanapata kujua the whole history of
For real.
Yeah.
yours, unajua.
Kitu ambacho watu wengi sana wanakitizama kwa haraka haraka kutoka kwako Damian ni kwamba ni msanii ambaye samahani kama nitakukwaza kwa hii kauli ambayo nitaisema, ni msanii ambaye hauna nyota, una kipaji alafu nyota ndo hakuna. Huwa unajisikiaje mtu akikwambia da, yani wewe tatizo ni hilo tu? Unahisi unakosea wapi mpaka wenzio wanatusua? Unahisi ni wapi ambako watu wanaona kipaji chako na wengine hawakioni? Unahisi ni wapi ambako wengine wanakufunika lakini still bado endelea kuwa hard?
Always wanasema it's all about yani time always will tell.
True.
Nakumbuka mwanangu Joe alitoaga ngoma kitambo, unajua ni muda tu ndo utakaowaambia. Wakati utapofika kuna watu watadisappear. You get my point? Just give time and watch my space. Yani Damian Soul is something else. It's not kama chupa unaweza ukaipata, ni almasi. Kwa hiyo almasi yenyewe lazima ina uchimbwaji wake, ina kosti zake. Haiwezi kuwa kimekija "Wee!"
From nowhere.
Wanasema uja mara uondoka mara. Sasa mi naona tu ni wakati, na wakati ni sasa. That's why I'm working hard to give my fans, my people something nice ambacho kinawashangaza, unajua like ah, hii nini tena hii? Na ikaumba tena, unawapa test tofauti tofauti, ni penzi tudumishe, sijui nini, na sasa hivi nawapeleka machaka mengine, umeelewa?
Yes.
Sure.
Yote kwa sababu tu napenda mziki na wakati wangu umefika, ila manifestation ndio hiyo kitu ambacho watu wamekosa, umeona eh?
Sure.
Yes.
Yeah, kwa sababu kama kwa platform nimepata platform kadhaa kubwa performing kwenye kama Sauti za Busara,
Yeah.
Sure, Zanzibar.
unaona, yeah, that's like the leading festival in Africa.
Ni kitu kikubwa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, kuna Jahazi Jazz Festival perform na wasanii wakubwa kama Salif Keita, wazee wale, unajua those are legends.
Yeah, sure.
Unapoita legends, mtu ana miaka 30 40 kwenye mziki, yani kuanzia miaka hiyo alikuwa akiperform kwenye matamasha makubwa Europe and Africa.
Makubwa, yeah. Sure.
So
Kuna kipindi ulisikia story ulikuwa nje ya nchi, right? Na ulikuwa na wazungu walikuwa na kusimamia kitu kama hicho. Sina uhakika sana kwa sababu huko hapa nataka utujibu kuhusiana na hiyo kitu. Kitu gani ambacho kilikupeleka nje? Alafu cha pili, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tumekuona kwenye mashindano makubwa ya talent, ya search, talent search hizi Nairobi, kuanzia Maisha
Na Tusker Project Fame, yeah.
na Project Fame actually, na nyingine ile ya Nairobi, Maisha Superstar, right?
Maisha Superstar, yeah.
Kitu gani ambacho juzi nilikuwa nazungumza na moja kati ya watu ambao wametoka pia huko, na of course tutazungumza naye pia Alhamis, akaniambia tuna tatizo la kuvote kwa wasanii. Sijui umeelewa vizuri. Mtu anaingia kwenye mashindano makubwa kama yale, akimwambia mtu wa vote, watu wako vizuri sana kwenye kuperuzi udaku kwenye social network, ma Instagram kule ndani, lakini kutenga mtu shilingi 100, 200 kwa ajili ya kupromote mziki wa sanaa Tanzania imekuwa ni ngumu sana. Kwako unaitazama vipi?
Oh, umeuliza hapo maswali mawili, lakini mi naomba, asante sana, lakini mi naomba nianze na katika hizi Project Fame kwa sababu watu wengi walinijua kupitia hizo platform pia kabla sijaanza kuonekana kwenye matamasha makubwa ya kimataifa.
Inabidi yajibiwe yote. Sure.
Pia hii platform naweza nisiwezi kuignore, ilinitambulisha East Africa,
Okay.
Okay.
nikiongelea Uganda, Kenya, Rwanda, na nilipata fan base ambayo yaweza ikawa sio milioni 9 lakini ni milioni 2, but hata kama wangekuwa watu watano, those are your fan base,
For real.
Yeah.
wamekuona kupitia channel fulani na program fulani ambayo ni program pendwa. Swala la vote ile ni kama bahati nasibu, unajua ni kama kamari, kuna kuliwa na kula. Kuna mtu anaweza akatoka mtu ambaye hana uwezo mkubwa kama wewe, lakini akawa mshindi namba moja.
Sure.
Ni sehemu ya changamoto.
So you don't take it kwamba "Ah, jamaa hajanivutia sijui nini," haikuwa ya kwako. You see, so at the end of the day unasema mkubali kushinda sio mshinda.
Okay. Sio mshindani.
Yeah, kwenye ule ni ushindani. That's a music competition. So by the way unajirudi nyumbani unajipanga sasa, what should I do as a musician? Je, game yangu inaishia hapa kwenye mashindano au game yangu inapelekwa kwenye sehemu
Yeah.
Somewhere else.
nyingine, unaelewa, ambayo labda unaweza ukasema I'll be focusing only on performance, sitafanya records.
True.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie ngoma yako ambayo umemshirikisha, audio yako umemshirikisha Vanessa Mdee, Kaumba.
Yeah.
Alafu producer aliyesimama mule ndani ni Sapi. Lakini ukisikiliza vizuri audio yako ya Kaumba haionyeshi kama ina manjonjo yoyote ya producer kusimama pale, tunasikia mfumo wako wa guitar only. Sasa kwa nini unampa shout out mtu mwingine na wakati nahisi wewe ndio umeplay part kubwa sana kwenye ngoma yako?
Yeah, wanasema always Watanzania tumekuwa na hii changamoto ya kutoa credit. Mtu anapofanya kitu, mpe credit zake. That's being professional. That is my sound. It's a Sindimba sound from Tanzania ambao nilikuwa na sio ninaikuwa ninaishikia bango na kuipromote kama sound ya nyumbani, kwa sababu tumeona wasanii wengi wa nyumbani pia kama wamepoteza ramani zingine, yani wanapiga tu vitu ambavyo unajua vya jirani, lakini sio mbaya, ni mziki. Mziki ni kuwa inspired na kufanya kile ambacho umekuwa inspired nacho. So mimi nimekuwa inspired na local sound ambayo naamini dunia bado haijaisikia vizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilivyomtafuta Sapi nilivyokuwa Kenya nikifanya media tour ya Tudumishe ngoma yangu, kwa hiyo nilivyokuwa nafanya media tour nikakutana na NAMELESS, kwa sababu NAMELESS is my brother to me, like is a friend, very good friend, and ni mtu ambaye yuko available anapohitajika, ukimpigia simu yuko anakuja, anaacha shughuli zake zingine na anaweza kama ana nafasi
Sikiliza.
Kukusikiliza.
Sure.
kukusikiliza na kukushauri, is that brother, umeelewa?
Okay.
So tukakutana Java, tukasema, "Oya, vipi bro, inakuwaje? Mimi I'm here tena, nimekuja kufanya mambo yangu, but we need to go and do something." Akasema, "Hakuna tatizo Damian, what's the plan?" Nikampa plan, tukaingia kwenye ndinga sha kufika, tukawa najiuliza kabla tujaondoka, producer gani yuko available? Nikakumbuka Sapi ni mwanangu, tunawasiliana na ana hamu ya kufanya ngoma. Tukaenda pale studio
Wakati huo mko wapi sasa?
Yuko
Nairobi.
Okay, alright.
Nairobi.
Yeah, so tumefika Nairobi, nikakutana na Sapi studio, akatukaribisha vizuri na NAMELESS anampenda Sapi, waliwahi kufanya kazi pamoja. Mimi I personally nimekushakutana na Sapi zaidi ya mara tatu katika maisha yetu pale Nairobi nikiwa na AY, na ni mtu ambaye alikuwa akinifuatilia pia.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilimfuatilia, nilimpenda kupitia X-Ray Joh Makini.
Okay.
You see, so ikawa easy. Tukawa tuko pale studio tunaangalia, "Damian, wewe unataka nini?" Akanipigia beats zake, nikamwambia, "No, mimi nataka kitu kutoka kwangu."
Okay.
Yeah. So I shared with him, tulikuwa tufanye ngoma nyingine, lakini cha ajabu ile ngoma haikufanyika. Yaani sound kama inakataa, tuna force inakataa. Ndio maana magita yangu yapo na production yangu iko. Sapi nikamwambia, "Bwana Sapi," NAMELESS akasema, "Bwana, hebu acha uhuru wa kila mtu afanye kitu chake. We know you're a musician, you know how to do your thing, but let's brand in kila mtu eh."
Sure.
Bwana Sapi akanishangaza, akaja na ile bassline. Bassline ile ilikuwa ni ya dancehall. Kwa hiyo tumepata Sindimba and dancehall ni bomb kwa sababu dancehall ni mziki ambao yani haufi, yani uko kila siku tangu kipindi cha kina Beenie Man, cha kina Mr.
Ukatengeneza nani? Yeah, sure.
Lava Lava, unajua
Yeah.
Yeah, for real.
way back mpaka leo nikapata ile dum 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 dum. Ma DJ ananipata mpaka hapo kwa sababu miaka, you see, so that sound ikanichanganya, akaongeza vinanda pale, I was like, "Oh man, you're killing
Yes, yeah.
Amazing.
me." Amazing bomb ikatokea, mimi pale pale nikajikuta tu Kaumba
Kaumba.
Kaumba.
Mumba Kaumba.
Okay,
Yeah, you
Okay.
turudi
see, so easy, just like so
Yes.
unasikia?
amecheza part yake kama producer, kaeka creativity yake pale na mimi nimeweka creativity yangu, lakini more it's my sound imemkuta Sapi kwenye fusion na tukapata kitu kinaitwa Kaumba.
Okay.
For real. Time yetu kwa sababu pia inaendelea kukata, okay?
Yeah.
Endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika thebase ITV. Tuko na Damian humu ndani, tunapiga story, kwa hiyo imekuwa ni kama kijiwe. Tuzungumzie kuhusiana na AY. Amekuwa ni mshikaji wako wa karibu sana kwa muda mrefu.
My mentor.
You know?
Amekuwa mentor wangu pia.
Kwa nini AY kwenye maisha yako ya muziki?
AY bana, mimi naweza kusema AY ni kaka kwangu.
Okay.
Ameanza mziki wakati mimi nikiwa shule. Unaelewa? Amekuwa inspiration ya wengi. Mimi nishakuwa inspired na AY, being to be honest.
Okay.
And mama yangu alikuwa fan wa AY.
Okay.
Akaniambia, alafu akana kama anataka kutufananisha way back.
Yeah. Na ukinenepa kidogo tu unakuwa kama Ambwene.
Na kweli tumeenda kinenepa, na kwa nilinenepa nilipokuwa Nairobi. Nikana mdogo wake Ambwene, haki ya mama anajua mdogo wake Ambwene. Na wewe unaungia umo umo kwa sababu also a brother also feels and alionyesha upendo wa dhati kutoka kwangu since day one.
Kwa mbali unajua eh?
Yani unajua jamaa is not fake, is
Sure.
Yes.
real.
For real.
Akaniambia, "Yo boy, listen, you need to go to another place, man.
Yeah.
Are you ready?" Nikamwambia, "Yes, I'm ready." So yeah.
So ulitumiaje opportunity baada ya kuona kwa mfano AY ni msanii mkubwa Nairobi, eh?
Okay.
Washikaji wengine wote ambao ni wasanii wakubwa Nairobi, NAMELESS, wadau wengine mule ndani, kwako ulitumia vipi hiyo fursa sasa ya kuwa na AY ama ni lile jina tu?
Yeah. Hapo hapo kwa kusema ukweli, mi sikuwa mshikaji wa NAMELESS. Umeelewa?
Okay.
Nisingemjua NAMELESS kama sio AY, nisingemjua Chameleone na kuwa na urafiki wa karibu kama brother mwingine.
Okay. Okay.
You know when you're coming up kwenye industry fulani, lazima you have to, yani you have to recognize kwamba kuna watu walikutangulia wamefanya mambo haya na haya yameonekana.
Sure.
Umeelewa? Usijifanye kiburi na mabega makubwa hata kama una uwezo mkubwa kuliko ukajiona una,
Wengine.
Lazima ujishushe.
yeah.
Kuna kitu, yes.
You have to. Naomba nimalizie.
Okay.
Aha.
So AY nimetumia fursa hiyo kumtumia Maisha Superstar kupata ile network yote, na hatimaye unaweza kushangaa kitu kama hichi kimekuwa blessing. AY, NAMELESS namefanya kwenye chorus ya Kaumba hiyo na kurikwaya na kuri, umeona, it's a blessing.
Oh! Tunasubiri tu
Yeah, for real.
He blessed me with that.
video. Yes.
Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho tunataka kukijua na kukisikia kutoka kwako ni project yako ambayo umeiandaa special kwa ajili ya watoto.
Yeah. Oh.
Hebu tuzungumzie why watoto na kwa nini umebase kwa watoto tu.
Thank you.
Ni kitu cha mwisho ambacho tunakizungumzia, alafu tunachukua gitaa yetu tunapiga.
Say nini? Okay, sawa. Watoto bwana, watoto ni sehemu kubwa sana ya taifa letu. Tunajua population yetu ya Tanzania ipo katika watu takriban watu milioni 45 to 50. 50 million. Lakini asilimia 51 ni watoto. Kwa hiyo kama ni 50 ujue basi 50 hiyo unaweka 25 unaongeza kale kamoja na kuwa 26.
Yeah.
Milioni 26 ni wengi kuliko vijana, ni wengi kuliko wazee.
For real.
So mimi nilipata fursa kupitia jukwaa la Jahazi Jazz Festival nilipoenda kuperform na Save the Children waliweza kuniapproach kama mwanamuziki na kushare na mimi katika swala lingine tu la elimu na kujua baadhi ya vitu vya msingi kama mwanamuziki, na wakaniuliza, je, ungependa kushirikiana nasi? Na wale ni wadau wakubwa wa watoto, na kupitia wale nikapata sponsors ambao ni EU, European Union, kuifund project nzima ya watoto kwa maana ya production and video.
Okay.
Na video ziko mbili, you can subscribe na utapata kuona kupitia hapa ITV, kwa sababu nitakuwa naonana na watoto pia.
Excellent. Yeah, sure.
Na kipindi cha watoto wetu ni kipindi ambacho mimi binafsi kiliwahi kuni-inspire, niliwahi kuwa nakuja huko wakati niko mtoto.
Okay.
Yeah, ITV.
Watu wametokea mbali eh?
Mbali sana ITV, unajua watoto wetu. Na nyimbo inaitwa Watoto Wetu.
Oh.
Wow.
Yeah, nyimbo inaitwa Watoto Wetu.
Okay.
Iko tayari online, ina video mbili, ina video ya animation ambayo ni feature Ubongo Kids and na ingine ambayo nime shoot katika shule ya msingi niliyosoma, Mashujaa Primary School, kuonyesha watu, kwa sababu Damian Soul sasa hivi anaonekana na picha nyingine, lakini mimi nimetoka huko, umeelewa,
Yes.
Sure.
huku kwa watu wengi na watu wa hali ya kati.
Yes.
I came from a very humble background.
Okay.
So Watoto Wetu ni nyimbo ambayo nimeifanya, iko na animation na ina video ya kawaida na iko online sasa hivi, lakini kikubwa ni kutokuchapa watoto mashuleni na kuonyesha love zaidi kwamba watoto wana haki ya kucheza na kupewa nafasi zao kama watoto, kuwa sauti ya watoto. It's just
Kwa nini tusichapwe na kata tumekuwa tunachapwa shule?
For real.
Kwa nini tusichapwe bwana?
Watoto siku hizi wanataka kudeka.
Ndio eti hataki tu tuchapwe.
Sikia Damian, huwezi kuishi bila gitaa.
naweza kuishi bila gitaa kwa sababu gitaa limekuja. Unajua watu wanadhani kama mimi nimekuwa nikiimba kwa miaka mingi. Mi I was a rapper, man.
Oh, really?
Mi ni rapper nilikuwa.
Hebu tu rap kidogo na gitaa, sio mbaya.
No stress, no worries, be happy, not sorry for the conflict in the pages of your life. That's the story. Half for the cheetah growing up, 'cause this generation ain't nothing but rough. When the growing gets tough, tough gets going, and you better get 'em up.
Oh.
It's a long road you're on it. You might lose direction, unaweza usione, and you better give it up. Kwa jasiri na usimame, don't give it up. Usiwe na shaka bro, jana Shapita, leo ni siku, keep moving on, ni bora kusaka do, kuchapa na paso, kumesha kucha.
Oh! That's it.
Woo!
Yo, man, thanks for your time.
Sawa basi, Damian Soul, mimi naomba niseme asante. Ila ule usemi wetu wa kwamba wewe ni chawa wa Joh Makini, is that true?
Uchawi wa?
Chawa wa Joh Makini.
Okay.
Kiswahili cha mtaani zaidi.
What is that?
Naomba sasa nimwambie.
I don't know, man.
Chawa, ukisema chawa ni mtu ambaye sijui unamuita partner, yani hata kama mfano labda Damian Soul ana perform, mtu ambaye anafanya zile back vocal nini, ndo
Ah, mshikaji. Back, okay, all right.
Sasa
anamuita chawa.
So now I got your point, man.
Yeah.
Man, thanks for your time. You know what?
ndo tujibu before tujaondoka.
Ah, kabla hujaondoka, eh?
Yeah.
Ni kweli au uongo?
Mimi ni familia na Joh Makini.
Okay.
Let me make it Joh Makini, we've known each other for a quite long time na tumekuwa tukiheshimiana since day one and tumekuwa karibu tukishirikiana sio tu katika mambo ya mziki, katika masuala ya kimaisha.
Okay.
Tunapata changamoto kama binadamu wa kawaida, tunapata furaha kama binadamu wa kawaida, na yote tumekuwa tukishirikiana, na hiyo imetengeneza familia, kujua upande wa pili wa ndugu yako, familia yake wapi imetoka, na wewe kujua that sharing, it brought us together and
Shit.
No chawa there.
become no chawa shit.
Okay, basi
Sema sorry,
I don't know.
sawa.
natamani tuagane na Damian Soul kwa cover ya nyimbo yoyote yani ambayo ni ya dunia
Tuendelee. Yes.
Mi naomba
yote.
Yes.
nicheze Kaumba basi kwa watu wangu, maana Kaumba ndo
Yes.
Okay.
dude la mtaa.
Yeah.
Ndo dude jipya.
Tunaomba watu
Hey.
You know what, guys?
featuring Mwana Someday.
Okay, yes.
This
Katika
Pale kwa Vanessa itabidi niimbe mimi
exclusive. Ah,
exclusive, eh?
sasa.
sawa.
Twende.
Unapambana?
Katika vitu ambavyo nimevipenda, mimi sijai kufanya na mtu interview ambaye ametuliza kichwa and yuko very smart kichwani. You know what? Hongera sana.
Oh, bless me.
Okay, let's go now.
Kweli, yani mimi nimependa.
Bless my brother.
Kanu
Oh, oh.
You know?
Kaumba.
Yes.
Haya, tunaenda na Kaumba hiyo kutoka
Akaumba, okay.
Let's go.
kwa
Okay. Oh, no, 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 no. Whoa. Hey, aliwaumba nyuki, alijua kwamba tunahitaji asali.
Hey.
Hakuishia hapo, maajabu alitawanyisha bahari.
Zay.
Ubavuni kushoto, ukatoka hapa, ni furahi na wajali, niwe yangu fahari, sifa zako ninazisema kila mahali. Kweli ninakupenda, akila kona kila ukanda, ndiyo maana nimeganda, sina pengine pa kwenda, kama kupe kwako nimeganda.
Asante.
Mama kaumba, si haba, shaba kama nyanga kwako wewe, na kurikwaya, oh na kurikwaya, you're my heart desire, bila wewe ni kubaya, anakurequire,
Yo.
Yeah.
anakurequire, you're my heart desire, bila wewe ni kubaya, kaumba,
What?
Kaumba,
Hey.
Kaumba.
kaumba, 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 wa moyo kaumba, kaumba yoyo, kaumba, kaumba.
Kaumba. Kaumba. Kaumba. Kaumba. Kaumba.
Oh, yes.
I say, Damian Soul, you killed it. That's good.
Thank you, I
I
Nice.
appreciate it.
say.
Man, thank you.
Thank you very much, bro.
Thank you, bro. Thank you. Okay.
Tunasemaje? Tunarudi.
Tunarudi, right?
Tunarudi.
Yeah.